Shavua.
Ulikuwa na muda wako hapa.
Ah, basi nimesikia nikashtua kidogo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofika mpaka sasa, japo sisi si wageni wa hatua kubwa kubwa kwenye mashindano haya. Tunashikilia rekodi ya kufika hatua ya fainali na hatujawahi kuingia hatua ya nusu fainali tukaishia hapo. Kwa hiyo anavyozungumza Ali hapa kwamba Singida ina confidence, ina confidence kweli kweli, wala si masihara. Tunautazamia mchezo wa tarehe 9 kama ni miongoni mwa michezo muhimu ambayo ipo katikati ya malengo yetu. Yaani kinachotuzuia sisi kufika kwenye malengo yetu ni mchezo wetu dhidi ya Yanga tarehe 9, mchezo wa hatua ya nusu fainali. Kama timu hatuna wasiwasi hata kidogo. Mashindano haya ndugu yangu Kabwanga ya Mapinduzi hatujachukua kombe tu, lakini tumeshafika fainali, tumeshacheza mara nyingi, na ndio maana haishangazi kila msimu Mapinduzi Cup Singida imo, kwa sababu ya kazi kubwa ambayo tunaifanya na namna ambavyo tunayaheshimu na kuyachukulia kwa uzito mashindano haya. Lakini pia mashindano ya Mapinduzi 2026 kwetu kama Singida Black Stars ni faida kubwa ya kiufundi. Tuna mechi za kombe la shirikisho barani Afrika zinaendelea Januari hii kuanzia tarehe 25 hapo, na uwanja ambao tunautumia kwenye mechi zetu za kombe la shirikisho ni uwanja wa New Amaan. Tumeshacheza hapa mechi moja na wale Stellenbosch wa Afrika Kusini, tukapigana hapa sare ya 1-1, na tunacheza tena na wale wa Kongo, wale wanaitwa nani? AS Otoho. Tunacheza nao tena hapa tarehe 25. Kwa hiyo ni kipimo sahihi cha timu yetu kujiandaa kuelekea mchezo huu wa CAF. Ndio maana tunayachukulia very serious mashindano haya. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars kwamba haitakuwa mechi rahisi na tutatoa ushindani wa hali ya juu wenye hadhi ya hatua ya nusu fainali. Najua kuna watu wakizungumzia mechi ya Singida na Yanga wanaizungumza kwa maneno ya chini chini. Haijawahi kuwa mechi nyepesi kweli, si kwetu tu, hata kwao pia. Kitu pekee ambacho Singida tumekikosa kwenye mechi yetu na Yanga mara zote ni matokeo. Na kwenye hilo hali hatuko wenyewe, si ndio?
Kosa matokeo?
Hatuko wenyewe. Lakini inshallah kuna nafasi nyingine ya kufanya tofauti katika mechi hii ya tarehe 9. Kwa hiyo tunaenda tukiwa tunajiamini, na of course tumecheza na Yanga huko nyuma, tulikuwa hatupo kwenye mfumo wa kocha Miguel Gamondi. Kocha Miguel Gamondi nikimzungumzia kwa sababu ametutengenezea timu imara kweli kweli. Ni kocha ambaye haamini kwenye kujilinda zaidi. Kujilinda kwake ni kushambulia. Kwa hiyo tutegemee kuona soka la kupishana. Yaani mechi ya tarehe 9 hapa tutapishana kweli kweli. Na hatuwezi kutishwa na kinyago ambacho tumekichonga wewe. Nikisema hivyo namaanisha kuna wachezaji wetu ambao tumewatoa kuja kwenu. Si ndio? Uende ukawaambie viongozi wa Yanga, uende ukawaambie benchi la ufundi. Wakitaka kuwatumia wawatumie. Mohamed Damaro na Maruf Tchakei.
Wachezaji wetu.
Kama ambavyo tuliwaruhusu Pamba kule kwenye mechi ya ligi kuwatumia Kevin Nashon pamoja na Najim Musa, hata mechi hii ya Mapinduzi nusu fainali dhidi ya Yanga tunawaruhusu kuwatumia wachezaji wetu. Na tumefurahi sana jana hapa tumeona mchezaji wetu Mohamed Damaro ameutwanga kweli kweli. Kwa hiyo tunawaruhusu wawe huru kuwatumia kwa sababu hatutaki mechi nyepesi. Tunataka iwe mechi mechi kweli kweli. Ili hata tukipata matokeo isionekane tumepata matokeo kwa sababu kuna wachezaji bora wamepumzishwa kwenye mechi hii. Kwa hiyo hiyo ifike vizuri.
Hiyo kuwa na watu wenu kwetu. Sisi kwenu nyewe tuna watu wangapi?
Tukianza kuhesabu sasa hapa tutakesha.
Sisi mpaka mwenye timu tumewapa.
Tutapanga line up kesho, tutaangalia line up kesho kutwa. Subiri, tutaangalia line up kesho kutwa.
Mwenye timu
Kama haitafika asilimia 50.
Kocha tumewapa sisi.
Subiri sasa. Kama haitafika asilimia 50.
CEO Omari Kaya tumewapa sisi.
Kwa hiyo tunawaruhusu.
Wewe tumekutoa tumekupeleka Singida.
Kutoka wapi? Kutoka wapi? Anayatupa maneno.
Mbona mko wengi huko? Wewe Damaro tu na
Tutaona line hapa tarehe 9 hapa line up tutaiona. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitakuwa nyepesi na bahati mbaya tu Ahmed ameshaondoka. Haya nayo yazungumza anayafahamu vizuri. Tulikutana nao kwenye mechi ya nusu fainali na maneno yakawa ni hivi hivi. Hivi hivi.
Tukachukua chuma zetu tatu pale tukaondoka.
Sasa huko hamna alisali mwa kutuliza, huko ni msheri.
Kwa hiyo ndugu zangu, haitakuwa mechi nyepesi na haijawahi kuwa mechi nyepesi. Kwa wale ambao wanafuatilia wanafahamu, haijawahi kuwa mechi nyepesi, na sisi tumejiandaa kwenda kushindana na kwenda hatua ya fainali. Hatujui atakayetangulia fainali kesho ni nani, lakini uzuri wote tunawamudu. Azam tumeshacheza nao hapa, tunawafahamu vizuri. Simba mara ya mwisho kukutana nao tumewafunga, yani kwenye rekodi mara ya mwisho kucheza na Simba Singida Black Stars tumewafunga. Kwa hiyo yote atakayetangulia tukikutana naye mbele ni saizi yetu, na tumeshavuka level ya kucheza timu na timu hizi kuwa na wasiwasi. Singida sasa hivi ni timu kubwa, ni timu ambayo inajiamini, ina profile zote ambazo zinahitajika kuanzia squad yetu mpaka benchi la ufundi, na mipango inaenda vizuri. Niwapongeze sana waandaaji wa mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Kwanza kwa kualika vilabu vyenye ushindani mkubwa kwa hapa Zanzibar. Tumeona namna ambavyo timu zimecheza vizuri, tukianza na Mlandege, KVZ na wengine, lakini pia kualika timu bora kutoka bara. Sasa kwenye timu bora kutoka bara ndio hizi ambazo zimebaki. Unajua ubora huo hawajifichi eh? Sasa wale TRA sijui walikuja kwa kigezo gani. Na jana alikuwa najadiliana na mtu, mwisho ndo tukaja tukagundua kumbe ni wadhamini wa mashindano. Yaani wale tiketi yao ya kuja hapa wako wapi? Hawa hapa.
Kama bosi.
Nikawa nimeelewa. Hawapo CAF. Hawajamaliza top 4. Hawana mvuto wowote wa kushiriki mashindano makubwa kama haya kwa sababu bado ni timu inayojitafuta. Na ndio maana mtaona sasa hivi kila siku wanaposti matokeo walioifunga Singida 3-1. Mimi nikajua bana kuifunga Singida ndio wamepata sifa ya kuja Mapinduzi. Kumbe ni kwa sababu ya udhamini ambao wanautoa. Lakini niwapongeze sana waandaaji.
Nimekusaidia lakini kumrudisha bara.
Ah, shaondoka.
Tayari.
Sasa unaniachaje hapa visiwani?
Ashaondoka kaka. Na wewe jiandae. Ungana. Inshallah.
Kwa hiyo ndugu zangu nawashukuru sana kwa niaba ya uongozi wa klabu, waandaaji wa mashindano haya. Ni mashindano ambayo kila siku yanapiga hatua na safari hii tumeona hata wadhamini wameongezeka, maandalizi yamekuwa yenye heshima kubwa na hatuwezi kuyachukulia poa hata kidogo. Tutaonesha thamani yetu ya kushiriki mashindano haya kwenye mchezo huu wa hatua ya nusu fainali dhidi ya Young Africans. Asanteni sana.